Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo nitakumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Haji Sunday Manara bana kumvaa mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana siku ya juzi kutoa siri na kusema ya kwamba Haji Sunday Manara na mke wake Zailisa ya kwamba wanasubiri mwezi mtukufu wa Ramadhani uishe ili wapeane talaka. Hii ni kutokana na kile ambacho alikizungumza pia mwanamama Maimartha cha kusema ya kwamba tokea ndoa ya mzee mzima Aziz Ki na mrembo Hamisa Mobetto bana ifungwe, bwana mkubwa Haji Sunday Manara kama vile amebadilika hivi, kuonekana kwamba kama vile amepata tamaa hivi na yeye kutaka kuongeza mwanamke wa pili, jambo ambalo limekuwa likimuumiza sana mrembo Zailisa, kwa sababu kwa mujibu wa maelezo ambayo alishakuyazungumza mwanadada Mange Kimambi ni kwamba Zailisa bana na mzee mzima Haji Sunday Manara kabla ya kufunga ndoa, Zailisa alimwambia Haji Sunday Manara ya kwamba hatotaka Haji Sunday Manara aongeze mwanamke mwingine, kwa kwamba yeye hawezi kuishi ukewenza. Sasa tokea ile siku ya Aziz Ki na mwanadada Hamisa Mobetto bana wafunge ndoa, imeonekana kwamba kama vile Haji Sunday Manara bana amepata tamaa ya kutaka kuongeza mwanamke wa pili, na waliporudi nyumbani Haji Sunday Manara bana, kwa mujibu wa maelezo ya Mbeya, amesema ya kwamba alimwambia mrembo Zailisa kwamba anataka kuongeza mwanamke wa pili, na kitendo hiko bana kiukweli kimemuumiza sana Zailisa, kwa sababu ilionekana kwamba kama vile Haji Sunday Manara anataka kutoka kwenye yale makubaliano ambayo waliyakubaliana baina ya mwanadada Zailisa na bwana mkubwa Haji Sunday Manara. Sasa kama vile alikuwa akitaka kukiuka vile kile ambacho Zailisa alikiweka kwa Haji Sunday Manara kabla ya kufunga ndoa, kwa sababu nilikwambia hapo ya kwamba Mange Kimambi alitoboa siri kusema kwamba Zailisa ameingia katika ndoa na Haji Sunday Manara kwa sababu anamfahamu Haji Sunday Manara kwamba ni miongoni mwa wanaume ambao huwa wanapenda sana wanawake, kwa maana kwamba sio mwanaume wa mwanamke mmoja. Sasa yeye Zailisa alishaweka mikakati yake kwa Haji Sunday Manara kwa kumwambia kwamba hatotaka kuishi ukewenza, kwa maana kwamba isije katokea Haji Sunday Manara akaongeza mwanamke mwingine. Sasa imekuwa tofauti, Haji Sunday Manara tokea ndoa ya Aziz Ki na mrembo Hamisa Mobetto, Haji Sunday Manara amepata tamaa ya kutaka kuongeza mwanamke mwingine, jambo ambalo limemuumiza Zailisa mpaka tuliona kipindi fulani hivi Zailisa aliamua kufuta utambulisho kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye bio yake ya kwamba yeye ni mke wa mtu, lakini pia alimunfollow mazimu bwana mkubwa Haji Sunday Manara kuonesha namna gani ambavyo amemind kwa kile ambacho amekizungumza tokea ndoa ya mzee mzima Aziz Ki pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto, kuonesha kwamba naye pia anataka kufunga ndoa aongeze mwanamke mwingine. Basi sasa maneno yalikuwa mengi sana kutoka jamii tokea hiki ambacho kizungumzwe mwanadada Mange Kimambi, lakini pia kizungumzwe na mwanamama Maimartha na kusema kwamba waliporudi nyumbani mpaka hivi sasa tunavyozungumza ya kwamba Hamisa amini mwanadada hapa namzungumzia Zailisa bana hayupo nyumbani kwa bwana mkubwa Haji Sunday Manara, ameondoka yuko nyumbani kwao, kuonesha namna gani ambavyo amemind bwana mkubwa Haji Sunday Manara. Na kulikuwa kuna voice ambazo zimekuwa zikisambaa sana kutoka jamii zikimsikia bwana mkubwa Haji Sunday Manara na mwanamama Maimartha bado alikuwa akirushiana sana maneno, na Haji Sunday Manara alimwambia Maimartha kwamba yeye ni mchonganishi, yeye ndio sababu haya yote, kwa maana kwamba amekuwa akisambaza taarifa za uongo mitandaoni wakishirikiana na Mange Kimambi ili mradi kutaka kuvunja sijui ndoa yake na Zailisa, mpaka kufikia hatua Haji Sunday Manara alimwambia mwanamama Maimartha kwamba nataka kuvunja ndoa yangu ili unataka mimi niishi na wewe, unadhani kwamba Zailisa akiondoka kwangu mimi nitaishi na nani? Na nakuhakikishia endapo kama Zailisa ataondoka na maisha yangu, basi wewe utakuja kusimama nafasi ambayo alikuwa akisimama Zailisa. Ni kweli ambaye alizungumza bwana mkubwa Haji Sunday Manara kama vile kumchana makavu hivi Maimartha kwa kile ambacho alikuwa akizungumza wakishirikiana na mwanadada Mange Kimambi, na kumwahidi kwamba baada ya mwezi mtukufu Ramadhani atamburuza mahakamani kujibu mashtaka yake juu hiki ambacho amekuwa akizungumza kwenye mitandao ya kijamii juu ya mrembo Zailisa na Haji Sunday Manara, na kutoboa siri kusema kwamba Zailisa ameondoka nyumbani kwa Haji Sunday Manara kufuatia Haji Sunday Manara kutaka kuongeza mwanamke mwingine bwana. Jambo ambalo kilikuwa kimekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii juu hiki ambacho kilikuwa kikisambaa sana ya kwamba Haji Sunday Manara bana na mrembo Zailisa ni swala la muda tu, ndoa yao lazima itavunjika. Na siku ya juzi Mange Kimambi kutoboa siri kusema kwamba ndoa yao tayari imeshavunjika, wanasubiri mwezi mtukufu Ramadhani uishe ili Haji Sunday Manara ampe talaka yake mrembo Zailisa. Sasa baada ya hayo ambayo amezungumza madam Mange Kimambi siku ya jana kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mzee mzima Haji Sunday Manara bana aluka live na kuweza kumjibu mwanadada Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekizungumza juu ya kuleta uchonganishi yeye na mke wake kuonekana kwamba wamegombana na Zailisa. Haji Sunday Manara alimwambia Mange Kimambi ya kwamba ni ngumu sana yeye kugombana na Zailisa, ni ngumu sana yeye kuachana na Zailisa, na yale yote ambayo amekuwa akiyazungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba sijui aliwekeana na Zailisa kwamba asiongeze mwanamke mwingine ni uongo mtupu, hakuna chochote ambacho amekizungumza cha maana, na wamezungumza hayo tu ili mradi waweze kuteka hisia za mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia bwana mkubwa Haji Sunday Manara. Na Haji Sunday Manara amewatoa hofu mashabiki zake kwa kusema kwamba yeye na Zailisa bado ni mtu na mke wake na hawajatarajia wala hawategemea kwamba kama wataachana. Ni wapuuze tu haya yote ambayo amekuwa akiendelea kutrend kutoka jamii, kwa sababu wamekuwa wakiyazungumza haya ili waweze kuwachafua Haji Sunday Manara na mke wake Zailisa, lakini pia waweze kujipatia kipato kupitia kurasa zao mbalimbali za hiyo mitandao, ikiwemo mwanadada Mange Kimambi na huyu Maimartha ambaye pia naye amekuwa akiungana na Mange Kimambi juu ya hili, kwa maana kwamba kuwaambia mashabiki kwamba ndoa ya Zailisa na Haji Sunday Manara iko mbioni kuvunjika na wanasubiri mwezi mtukufu Ramadhani ili waweze kupeana talaka. Lakini kwa mujibu wa mzee mzima Haji Sunday Manara amekanusha hili kupitia ukurasa wake Instagram upande wa Insta story kwa kusema ya kwamba amini baada ya kuruka live, amini sorry, kwa kusema ya kwamba yeye na mrembo Zailisa ni ngumu sana kuachana, kuona kwamba hawataweza kuachana kwa maneno haya ambayo amekuwa akiyazungumza hawa mashabiki. Ni jambo ambalo kimekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya mashabiki kuunga mkono kile ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi, lakini pia kile ambacho amekizungumza mwanadada Maimartha kuonesha kwamba ni namna gani ambavyo Zailisa hivi sasa yuko mbioni kuondoka na maisha ya mzee mzima Haji Sunday Manara. Sasa wewe mpenzi Football Media, nini ambacho unazungumza kuhusiana na hili ambalo tumekusogezea la bwana mkubwa Haji Sunday Manara na mrembo Zailisa? Unaamini kwamba hiki ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi ya kwamba Zailisa amemind Haji Sunday Manara kutokana na Haji Sunday Manara kutaka kuongeza mwanamke wa pili, na kile ambacho alikizungumza mwanadada Maimartha kusema kwamba tokea ndoa ya bwana mkubwa Aziz Ki na mrembo Hamisa Mobetto, mwanadada Zailisa ameondoka nyumbani kwa bwana mkubwa Haji Sunday Manara kwa madai kwamba Haji Sunday Manara anataka kuongeza mwanamke wa pili. Unaamini kwamba ni kweli Haji Sunday Manara anataka kuongeza mwanamke wa pili ambayo inamfanya mwanadada Zailisa kutaka kuondoka na maisha ya mzee mzima Haji Sunday Manara, au ni maneno tu ya kugusha ambayo wameyazungumza ili mradi kuweza kujipatia followers kupitia mitandao ya kijamii? Tusubiri kwa hili ambalo linaendelea, lakini pia unaweza ukadrop ya comment hapo chini baada ya mwezi mtukufu Ramadhani. Unaamini kwamba ni kweli Haji Sunday Manara atatoa talaka kwa mwanadada Zailisa? Baada ya kudrop ya comment hapo chini, tutakuwa video. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.